Masombo, ulivyosema ni kweli kwamba tupo hapa Kisumu. Tofauti kidogo na kule Nyeri ni kwamba hapa nazungumza na mojawapo wa wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu ambaye yupo hapa nami, Bwana Davis Ogembo, ambaye anataka kidogo aweze kutufafanulia. Kuna mengi ambayo yamejiri hapo jana, ambapo ni kama kima cha naibu wa rais Rigathi Gachagua tayari kimo motoni, na tayari ile awamu ya kwanza ya kuhakikisha kwamba naibu wa rais anakuwa raia imeshaanza. Bunge limeidhinisha ule mswada wa kumbandua afisini. Walisema wenyewe itachukua wiki mbili. Wiki mbili ndo hizo wanasema zilifaa zitamatike hapo jana mwendo wa saa 6. Kwa kweli masaa machache kabla, saa chache kabla ya wiki mbili kutamatika, walikuwa wamefanya ndivyo na kuweza kupigia ile hoja ya kuweza kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua. Lakini yote tisa kumi, niruhusu niseme naye Ogembo ambaye yupo hapa. Ogembo, kuna mengi ambayo yamefanyika jana katika bunge la kitaifa. Kwanza wewe kama mwanaharakati wa kutetea maswala na haki za kibinadamu, yale yote yaliyofanyika katika bunge la kitaifa, mtazamo wako ni upi? Tuanzie pale.
Asante sana. Kwanza kabisa ningependa kusema ya kwamba katiba ya Kenya chini ya kipengele 150, 145 na 146 imeeleza kiwaziwazi njia ambapo inafaa kuchukuliwa na bunge la kitaifa ili kumwondoa mamlakani rais na naibu wa rais wa Kenya. Vitu ambavyo bunge linastahili kuangalia ukisoma kipengele cha 150, ya kwanza kabisa ni kwamba ikiwa naibu wa rais wa Kenya amepatikana kwamba amekiuka sehemu yeyote ya katiba ya Kenya au sheria yoyote ya Kenya, basi anastahili kuondolewa. Jambo la pili ni kwamba ikiwa kuna sababu ya kutosha ya kuonyesha ya kwamba naibu wa rais amekiuka sheria yoyote ya taifa la Kenya ama ya ulimwengu nzima, kile kinaitwa international law, na vile vile ikiwa naibu wa rais amepatikana na tabia iliyo mbaya, tunaita kwa Kiingereza gross misconduct, hizo ni sababu tosha ya bunge la kitaifa kupitisha muswada ya kumwondoa katika mamlaka. Vile vile ningependa kusema ya kwamba bunge la kitaifa imefuata sheria na katiba ya Kenya, ambapo tungependa kutoa hoja ya kwamba katiba imejenga institutions ambazo hapa Kenya zimeweza kufanya kazi. Namo mwaka 2017 tuliona Supreme Court ikideclare election as null and void, na vile vile mwaka huu tumeona bunge la kitaifa ikimwondoa mamlakani naibu wa rais. Hii ni warning shot to the presidency, wajue ya kwamba katiba ya Kenya iko juu ya kila moja na inastahili tuifuate jinsi ilivyoandikwa.
Ogembo, tusalie pale kwa bunge na kuweza kutekeleza mamlaka waliopewa na katiba. Kuna watu wanahisi kwamba maoni yaliyokusanywa kutoka kwa wananchi, bunge haikuwasilisha vilivyo katika upigaji kura. Wanahisi kwamba labda wale wabunge walichochewa na sababu zao za kisiasa labda kuweza kufanya ule uamuzi.
Asante sana. Ningependa kusema ya kwamba katika katiba ya Kenya kipengele ya 118, raia wa Kenya wamepewa ile mamlaka inayoitwa public participation, ya kwamba vitu vyote vinavyoendelea katika bunge la kitaifa tuna nafasi ya kutoa maoni yetu. Hata hivyo, katika bunge la kitaifa kuna bill inayoitwa Impeachment Procedure Bill ya mwaka 2018. Hadi leo muswada huu haijapitishwa. Vile vile kuna mswada unaoitwa Public Participation Bill of 2023. Hadi sasa hivi ninapozungumza, bunge limekataa kuipitisha. Kama hizi miswada zingepitishwa na ziwe sheria, basi hatungekuwa na doubt kuulizana, je, public participation imefanyika vizuri au sio hivyo. Ukiangalia public participation iliyofanyika katika hii motion ya impeachment ya Honorable Gachagua, tunapata ya kwamba watu 200,000, 200,000 ndio waliweza kushiriki. Swali ni hii, je, watu 200,000, je, wanawakilisha Wakenya 53 ama wale watu zaidi ya milioni 7 waliompigia kura rais wetu mpendwa Ruto? Haya ni maswali ambayo nafikiria ya kwamba wakili wa deputy president wakiongozwa na senior counsel Paul Muite wataweza kuuliza katika Senate na vile vile katika court. Kwa hivyo tunajua ya kwamba kunaenda kuwa na mapambano ya kisheria na haya mambo yataguzwa na kufafanuliwa vizuri.
Salie pale katika bunge la Seneti ambapo kwa sababu ni pale ambapo sasa ule mswada unaelekea. Je, unahisi kwamba naibu wa rais ana uwezo kuhepa kidogo huu mambo ya kuondolewa ofisini ama ni kama tayari hatima yake ishaamuliwa?
Sheria inasema waziwazi ya kwamba ikiwa bunge la taifa National Assembly imepitisha mswada huu, baada ya siku 2 inapelekwa katika Seneti, na spika wa Senate Honorable Kingi anatakikana baada ya siku 7 kuandaa makao maalum ya kuweza kuangalia, na kwa lugha ya katiba inasema charges, yani mashtaka, kumaanisha kwamba seneti inaenda kuchukua kama nafasi ya mahakama na kuweza kuyasikiza mashtaka dhidi ya deputy president, na hapo atapata nafasi ya kuweza kujitetea vilivyo, na ninaamini ya kwamba kikosi chake cha wakili wana uwezo wa kutosha wa kuweza kumtetea. Vile vile ningependa kusema ya kwamba seneti iko na nafasi ya kuweza kusikiza kesi hii ikiwa waseneta wote wamekaa ama kuna kamati ambayo itaandaliwa na wachunguze mashtaka haya, na baada ya siku 10 watatoa ripoti yao, na ikiwa watathibitisha ya kwamba mashtaka haya yalitendeka na wapige kura na two-third majority wapitishe kwamba ni kweli aondoke, basi naibu wa rais atatakikana aondoke ofisini, na ikiwa mashtaka haya hayatathibitishwa, basi mswada huo utakufia hapo na deputy president anaweza kwenda kuimba na kuendelea kuwa deputy president hadi 2027.
Wacha tuzungumzie hili kabla hatujatamatisha mazungumzo haya. Ni wazi kwamba naibu rais anaweza kuondolewa ama anaweza kusalia. Iwapo ikatokea kwamba ameondolewa sasa ofisini, kuna ile nafasi ambapo katiba inampa Rais William Ruto mamlaka ya siku 14 hivi kuweza kuteua jina moja ambalo litaidhinishwa na bunge kisha aweze kuhudumu katika kama naibu wa rais kwa kipindi kilichosalia. Kuna majina ambayo tayari yameshazungumziwa. Amemzungumzia gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, amemzungumzia waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki, amemzungumzia vile vile gavana wa hapa Nyanza Gladys Wanga. Wewe kwa mtazamo wako, iwapo kwa bahati mbaya naibu rais Rigathi Gachagua atabanduliwa ofisini, je, unahisi nini kinafaa kufanyika?
Kwanza kabisa ni discretion ama nafasi maalum ya rais kuteua anayetaka kuwa naibu wake. Hata hivyo, mojawapo ya mashtaka dhidi ya naibu wa rais Mheshimiwa Gachagua ni kwamba aliweza kuendeleza mambo ya kikabila akizungumzia sana upande huu wa mlima. Basi ikiwa rais wa Kenya na bunge kwa jumla wako honest, wako watu ambao wanamaanisha yale wanaosema ya kwamba huyu deputy wetu Gachagua aliendeleza ukabila, basi ni dhahiri kwamba atakayechaguliwa kuwa naibu wa rais sio lazima atoke Mlima Kenya.
Na akichaguliwa kutoka Mlima Kenya, basi tutasema hii mashtaka ya ukabila ilikuwa ni ukora tupu. Ni vyema the next deputy president hata awe Gladys Wanga, awe ni mwanamke tosha, ndio anastahili kuwa deputy president. Na vile vile pia ili rais wetu athibitishe waziwazi kwa taifa la Kenya ya kwamba anaheshimu wanawake na kwamba wanawake wa Kenya wana nafasi bora kuchukua nyadhifa maalum iliyo kubwa sana ya deputy president.
Anaitwa Ogembo huyo, anaweza zungumza masuala ya kisiasa, masuala ya kisheria hadi siku nzima ishe. Naomba tutamatishie pale kwa sababu najua mwenzangu Suleiman Yeri yupo pale studioni. Cha msingi Yeri ni kwamba ile hoja ya kuweza kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua ni hoja ambayo imeibua misisimko mkubwa sana both kutoka kwa Wakenya wa tabaka mbalimbali. Kwa hivyo ni suala sugu ambalo tutaendelea kulifuatilia kwa karibu. Kumbuka awamu ya kwanza tu ndio imeweza kutamatika, ile awamu ya bunge la kitaifa ambapo wale wabunge 281 waliweza kupiga kura ya kuhakikisha kwamba naibu wa rais amebanduliwa mamlakani. Lakini yote 9-10, sasa macho yote tunaelekeza katika ile bunge la seneti kuweza kujua hatma ya naibu wa rais. Ana wale mawakili alivyosema Ogembo ambao watapewa fursa ya kuweza kutetea Rigathi Gachagua dhidi ya mashtaka yote yaliyoelekezwa, mashtaka 11 yaliyoelekezwa kwake. Lakini cha msingi ni kwamba iwapo hata moja litathibitishwa, basi ni rasmi yale matamshi ya kina Didmus Barasa kwamba naibu wa rais atakula Krismasi akiwa raia huenda yakawa yatatimia. Kwa hivyo Yeri, toka hapa Kisumu moja kwa moja hadi kwako pale studioni.
Asante sana Bramwell Bwire, tutasubiri kuyaona hayo matamshi ya kina Didmus Barasa iwapo yata